Kenya.
Vilevile, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Nairobi wamemtaka Rais William Ruto kuwa makini kwenye matamshi anayoyatoa katika mikutano ya hadhara. Wakizungumza na wanahabari, mwakilishi wa wadi ya Kitisuru Alvin Palapala amesema matamshi aliyoyatoa hivi majuzi katika ziara yake ya Kakamega ni hatari, haswa kwa wawekezaji kutoka nchi za nje wanaopania kuwekeza humu nchini. Aliyasema hayo katika eneo la Loresho wakati wa kutoa hundi za kuwasaidia wanafunzi kuendeleza masomo yao.
Umefurahia kama mzazi kwa siku ya leo.
Wakati tulipitisha katiba 2010, fee structure inakuwa kwa letterhead na inaonyesha.
Wambua Benedict amepata yake.
Mimi nataka kukashifu ile maneno president amesema. Sisi wakati tunachaguliwa kama viongozi, sisi tunachaguliwa kuleta watu pamoja, na sisi binadamu tutakosea, lakini kama tumekosea lazima tupate njia ya kurekebisha yale tumekosewa. Lakini tukiwa na hii maneno ya kusema maneno ni matatu, wengine watatumwa mbinguni, kwangu mimi naona kama kiongozi hiyo matamshi haikuwa mzuri, na mimi nataka Wakenya wajitokeze, nataka Wakenya wajitokeze kwa sababu wengine wamechukulia hiyo kama mzaha, lakini mimi kama kiongozi, mimi nakashifu hiyo maneno ya rais alisema ya kutuma watu mbinguni. Hiyo si matamshi mzuri ukiwa kiongozi.
Na katika